Wewe vipi, mbona kama uko mbali kiasi hicho?
Amna, niko sawa.
Uko sawa vipi Epi? Kwani mimi sikujui? Hem, niambie shida gani?
Yaani kiukweli hapa nilipo nahisi kuchanganyikiwa. Leo nimemwambia AB kuhusu hii mimba, lakini kwa anavyoonekana, yaani hata mimi sidhani kama anaweza kuilea. Yaani sidhani kama atanisaidia chochote.
Mimi nilikwambia Epi, AB sio mwanaume. Ni bora hiyo mimba ungempa Sarungi, sasa hivi mambo yangekuwa ameshakaa sawa. Lakini wewe ulimng'ang'ania huyo Mwarabu wako. Angalia sasa unachoenda kukipata. Ushauri wangu mimi Epi, kama unaona huwezi kumpa Sarungi hiyo mimba, ni bora ukatoa.
Uzuri ni kwamba hao watu wote ambao wananiambia mimi wote nawajua. Nimekaa nao kwa muda mrefu sana. Hata nikisema leo nimpe Sarungi hii mimba, bado pia sitambulia chochote. Tutaishia kuzungushana tu. Mwisho wa siku nitajikuta nimepoteza muda wangu. Siwezi kumpa Sarungi hii mimba, wala pia siwezi kuitoa. Kama Ibia hayupo tayari kuilea, mimi nitatafuta njia nyingine kwa ajili ya kumlea mwanangu.
Epi, maisha yako mimi nayajua. Alafu unaona kabisa unakoelekea ni kubaya. Huna kitu chochote sasa hivi cha kujivunia. Hiyo mimba kama huwezi kumpa Sarungi, usimpe AB. Ninachokuomba, bora utoe hiyo mimba. Ili sasa uanze kupambana kutafuta hela na ujue unapambanaje na maisha yako, kutafuta sehemu ya kuishi. Kwa sababu mimi sitoendelea tena kukulea wewe hapa na hiyo mimba yako. Mwenyewe nina vitu vyangu nataka kufanya sasa hivi. Nimeshakusaidia, itafika muda mimi nitachoka. Sasa kabla sijachoka unaenda tena kuniletea na mimba. Sitaweza.
Nakuheshimu sana Asnati. Hapa tunaomba unizungumzie mimi na mambo yanayotuhusu mimi na wewe. Kuhusu mimba yangu wewe achana nayo. Hautahusika kwa chochote. Hata hivyo mpaka najifungua nitakuwa nimeshatoka hapa. Kwa kuwa na amani.
Sawa, kama umeamua hivyo unaona maisha ndio utaishi mazuri. Lakini jiandae muda wote pia kwangu utaondoka. Ila leo nina furaha ipi? Nataka tushare wote hiki kitu ambacho mimi siku ya leo kimenipa furaha. Na hii furaha imetokana na Kijungu. Hiki nilicho ndio kifanya leo. Naamini Kijungu sitokaa tena mimi nimtafute wala mimi nimfuatefuate nikimuomba msamaha. Ila yeye ndo atakayenitafuta mimi kuanzia sasa.
Wewe umefanya nini Asnati? Usije ukawa umeenda kumharibia mwenzio kazi ili arudi kutangatanga huko aje kukupigia magoti. Utakuwa umepoteza. Yaani utakuwa hujatengeneza chochote kabisa Asnati.
Happy, sina akili za kijinga kiasi hicho wala sina akili za kipumbavu kiasi hicho.
Wewe kwa Asnati, hapo ndo unajisifia una akili. Yaani akili zako ndo zilipoishia hapo. Haya sawa, mimi bado sijaelewa. Hiyo video unataka kufanya kitu gani?
Sasa hapa cha ajabu kitu gani Happy? Yaani hii video itanipa furaha sana. Na ndio maana nikafanya kitu kama hiki, nikaenda kumuonyesha Kijungu. Yaani yeye mwenyewe nilivyomuonyesha atarudi mwenyewe. Kijungu atarudi.
Asnati, hicho unachofikiria kukifanya kwenye akili yako, unaenda kujidhalilisha wewe, sio Kijungu. Yaani wewe ndio utajidhalilisha kuliko hata huyo Kijungu mwenyewe. Sasa hapo utakuwa umetengeneza nini? Utakuwa umempoteza Kijungu, umepoteza heshima yako. Yaani sijui watu watakuwa wanakuchukuliaje.
Happy, najua na niko tayari kwa kila kitu. Kikubwa Kijungu arudi kwenye maisha yangu. Yaani hiki nilichokifanya najua kitaenda kuleta madhara gani. Najua nitadhalilika mimi na yeye pia atadhalilika. Lakini sijali hayo yote. Ninachoangalia mimi ni nini kinanipa furaha kwenye maisha yangu. Kuwa na amani.
Aisha mpenzi wangu, ningependa nifahamu juu ya Sarungi na mama yake. Wanasemaje kuhusu kujua kweli?
Hamna hata mmoja aliyokubali katika hili. Sio Sarungi wala mama yake. Na kibaya zaidi ambacho kimeniumiza ni baada ya kugundua Sarungi ananipenda sana. Na anaonekana kuumia sana baada ya kugundua mimi na wewe tuna mahusiano.
Ina maana nataka kusema kwamba Sarungi hajakubaliana na hili kabisa.
Ndio.
Sasa tunafanyaje? Kwa sababu mimi naona inaweza kuleta shida ikiwa Sarungi hajakubaliana na hili.
Na sasa hivi hatuna cha kufanya zaidi ya kusimamia tulichokianzisha. Na Sarungi mimi nishamwambia kila kitu. Sasa hivi ni wajibu wako kuongea na Sarungi, kuambia kila kitu kinachotuhusu. Mimi na imani atatuelewa tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Aisha, hili jambo ni gumu sana. Sio kama vile wewe unafikiria, ila kwa sababu ameshajua ukweli, takaa naye. Kitachojiri nitakujulisha.
Mpenzi wangu, kwa sasa natakiwa uwe jasiri kutetea mapenzi yetu. Hautakiwi kuhofia lolote lile. Wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu na ndo mume wangu mtarajiwa. Nataka kukuona ukishinda katika hili, na bila kumuumiza Sarungi na bila kuathiri mapenzi yetu. Najua mpenzi wangu wewe ni mwingi wa busara na hekima. Tumia busara zako zote ili kufanikisha hili.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Ila kuna kitu nahitaji nikuulize.
Sawa, niulize.
Hivi unajua kama mdogo wako anafanya kazi kwenye kampuni ya Mr. Mo?
Hapana. Kwani anafanya kazi kwa Mr. Mo?
Ndio, anafanya kazi kwa Mr. Mo. Na hilo nimegundua leo baada ya kumuuliza. Na ndio maana nikaona bora nikuite hapa ili tukae tujadili tujue tunafanyaje.
Lakini mimi naona hamna ubaya katika hilo. Au unahisi kuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea?
Kwa sasa sijajua, ila tuwe makini sana kwa sababu Mr. Mo namjua vizuri. Mr. Mo amenifuata leo, anahitaji Sarungi arudi kwenye kampuni yake, ila mimi nimemkatalia. Baada ya kumkatalia, ameniambia atanionyesha. Wasiwasi wangu akija kugundua kama mdogo wako tuna udugu, inaweza kuwa shida. Anaweza kufanya chochote kile ili mradi aweze kuniangusha. Huu ndio wasiwasi wangu mkubwa sana.
Ila unachokizungumza ni cha kweli. Kwa sasa natakiwa uwe makini sana.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, ila kaa chini na mdogo wako, asimwambie chochote kile Mr. Mo. Laiti kama kuja kumwambia, anaweza kufanya chochote juu yetu sisi.
Sawa, nitamwambia.
Fanya hivyo.
Vio, ni kipindi kirefu sana nilikuwa nakutafuta, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuweza kukuona. Lakini nashukuru Mungu leo nimeweza kukuona. Nadhani hata moyo wangu utatulia. Unajua kuna mengi mabaya ambayo niliwahi kukufanyia, lakini naomba utambue mimi ni binadamu na hakuna binadamu ambaye amekamilika. Najua kabisa niliteleza juu ya lile swala ambalo nilikufanyia kipindi kile, ila naomba unisamehe.
AB, mi na wewe kurudiana kwa sasa hivi haiwezekani, kwa sababu nilikupenda sana kipindi kile na uliniumiza na kunidhalilisha. Kwa hiyo naomba tu kila mtu aendelee na maisha yake.
Najilaumu sana kosa langu kwa kuweza kupoteza mwanamke mzuri kama wewe ambaye uliingia ndani ya moyo wangu. Lakini nadhani ni ujana ambao umenipelekea mpaka naweza kupoteza. Ila naomba uamini kitu kimoja, kwamba mimi nimebadilika, sio mwanaume yule. Mwanaume ambaye unamuona sasa hivi mbele ya macho yako ni mwanaume ambaye anahitaji kutulia na mwanamke mmoja tu ambaye ni wewe. Kwa naomba unipe nafasi.
Huyo mwanamke utampata tu, lakini sio mimi. Na inavyoonekana kwa sasa hivi maisha yamekupiga wewe, sio AB ninayemfahamu mimi. Wewe sio AB wa kuishi humu. Ama kweli nimeamini.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ina maana Vio unipendi tena kwa sababu nikuta kwenye hali kama hii?
Hapana, mi sio mwanamke wa kumkataa mwanaume kwa sababu ya hali yake. Nilikupenda sana AB, lakini kwa ulichonifanyia, hapana, kila mtu aendelee tu na maisha yake.
Sawa, lakini tambua ukikaa muda wote bado upo ndani ya moyo wangu. Na kuna mwanamke yote ambaye ameingia ndani ya moyo wangu tokea nilipokupoteza. Nakupenda sana.
AB, mimi natoka na mgeni. Hakikisha unaiangalia nyumba vizuri. Kisitokee kitu chochote cha tofauti. Na kama nitarudi nitakuta kuna kitu chochote kipo tofauti, hatutaelewana. Sijui unanielewa?
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Dada, tunaweza tukaenda.
Mama, mimi natoka mara moja, kuna sehemu naenda.
Mama. Haya, unatoka unaelekea wapi tena mwanangu?
Kuna sehemu naenda kutuliza akili yangu kidogo, ni refresh, kwa sababu naona kabisa kichwa changu hakipo sawa kwenye haya mambo ambayo yanaendelea hapa sasa hivi.
Sawa, huko unakoenda huko uende sehemu salama. Usifanye kitu chochote cha ajabu mwanangu, ambacho kitakufedhehesha, kitakuvunjia heshima yako. Umenielewa? Lakini pia kitu kingine, naomba usichukue muda wako mwingi sana kumfikiria Aisha. Hayo Aisha yashatokea kama alivyotokea, achana nayo mwanangu. Maisha mengine yaendelee. Na huko unakoenda huko usiende kufanya kitu kibaya ambacho kitakudhalilisha, kitakuvunjia heshima yako.
Hivi unajua mama, mimi nakushangaa sana. Yaani hivyo vitu ambavyo unavyozungumza wewe, haujui hata mimi sasa hivi mtoto wako napitia kitu gani. Hivi unajua ni kiasi gani mimi moyo wangu yani unaniuma sana. Unajua mimi napitia maumivu kiasi gani? Alafu nikiangalia kwamba wewe ndio ambaye umesababisha haya maumivu ambayo mimi niko nayo sasa hivi. Alafu hapo mnaongea tu. Hebu fikiria kitu kimoja. Laiti haya maumivu ambayo mimi nayahisi sasa hivi ndani ya moyo wangu, ungekuwa nayo wewe, ungeweza kuniambia maneno ambayo umeniambia sasa hivi? Au ningekwambia mimi maneno kama hayo, wewe ungejisikiaje? Mama, hem, naomba uniache nifanye kile ambacho mimi nakiona kipo sahihi kwenye maisha yangu. Sitaki tena ushauri wako.
Sarungi mwanangu, kama kukosea mimi nishakosea, ni kweli. Lakini pamoja na hayo mwanangu, hupaswi kunilaumu kiasi hicho. Ukizingatia sana mengine wewe pia umechangia Sarungi. Na wala Aisha hapaswi kulaumiwa sana. Cha msingi achana hivyo vitu, angalia vitu vingine, maisha yaendelee. Kama ulivyosema enda kutembea ili fresh akili yako, sawa? Eh? Na uzingatie ukienda kukifanya kitu chochote kibaya, jua utakuwa umenikosea mimi zaidi kuliko unavyofikiria.
Kwa hiyo wewe kunikosea mimi ni kitu cha kawaida sana, ila mimi nikifanya kitu nikikosea wewe sio kitu kizuri. Yale yote ambayo wewe umeyafanya kwangu mimi unaona tu ni ya kawaida, unachekelea. Sawa, inawezekana mimi Aisha sikumwambia hapo mwanzo, lakini mwenyewe ulikuwa unajua mimi nipo katika situation gani. Hivi kweli mama, mimi nina mke, alafu tena nikamwambia Aisha kwamba nampenda, naenda kutengeneza kitu gani? Nilijipa muda kwanza, nisubiri mambo mengine yaishe, ndio baadaye nieleze hisia zangu kwake. Lakini umeshindwa kunisaidia katika hilo. Badala yake sasa hivi unamwacha tu Aisha aende kwa kuolewa na Mr. John. Sawa. Mimi sitaki kuingilia maamuzi yako wala sitaki kuingilia maamuzi ya Aisha. Ila tu kwa sasa naomba uniache na maamuzi yangu. Naomba uniache nifanye kile ambacho mimi nakiona sahihi kwenye maisha yangu. Sitaki tena kushauriwa kitu chochote kile kuhusu Aisha. Nitafanya kile ambacho mimi nakiona kipo sahihi. Kama naweza kupambana kumrejesha Aisha, nitapambana mimi mwenyewe. Kama siwezi, nitashindwa mimi mwenyewe. Sitaki unisaidie chochote katika hili.
Sarungi, Hebu nyamaza. Usije ukanitia hasira nikakurudisha kwamba nenda kakae ndani usiende kuzurura. Si kuzurura, si kutembea, si kufanya hivyo unakotaka kwenda huko. Nimekosea mimi kitu gani? Eh? Vitu vingine wewe ndio umevichelewesha. Ulikuwa unamng'ang'ania yule jini wako yule. Matokeo hapa Aisha ameondoka katika mazingira yasiyojulikana, ni wewe pia ni shahidi. Na yule mtu aliyokuwa naye amekutana naye njiani, sio kwamba alikuwa anafahamiana. Mbona nilaumu kiasi hicho mwanangu? Nataka nikueleze nini? Eh? Hebu achana hivyo vitu. Fanya mambo mengine, maisha yaende mwanangu. Tuachana hayo mambo. Kama kukosea tumekosea wote, usinilaumu kiasi hicho. Japokuwa moyo wako ndio uko umeshafika mahali pale, umeona hapa ndio kituo nitapumzika. Lakini bado hujapata pumziko. Ukiona hivyo Mungu bado anakupa safari yako ipo mbele huko, utakutana na mtu sahihi.
Sawa, baadaye.
Aya, usichelewe kurudi basi. Mimi hapa niko peke yangu. Usichelewe sana kurudi. Sasa sijui unaenda kwa nani huko na kwenda kutembea.
Hongera kwa kuwahi kufika Kijungu.
Kwanza nataka kujua mpango wako ni upi na una lengo gani na mimi?
Kijungu, unajua kabisa ni jinsi gani ninavyokuhitaji kwenye maisha yangu. Na unajua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Kijungu, tumetoka mbali. Tumeanzia chini ukiwa na maisha magumu. Sasa hivi umeshajipata, umepata kazi. Unataka kuniacha. Na kati huu muda ambao umepata kazi ndio ulikuwa muda mzuri wa mimi kukaa na wewe tukatengeneza familia. Kwa hiyo siwezi kukuacha Kijungu ukaenda kwa mwanamke mwingine.
Unajua mimi sielewi ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka leo hii wewe unigande mimi. Yaani unachoking'ang'ania kwangu hasa ni kipi? Nisikilize Asnati. Mimi kwa sasa sina mpango tena na wewe. Na wala yani sikufikirii kwenye akili yangu, nishakutoa kitambo sana. Kwa hiyo utafanya kila kitu ili mimi kunirejesha huko unakotaka mimi nirudi, lakini mimi siwezi nikarudi kwako. Ninachokuomba au ninachokushauri, fanya maisha yako Asnati, achana na mimi. Mimi kilichonileta hapa ni kutaka tu kujua kwamba ile video una lengo nayo gani na umefikia wapi mpaka sasa hivi. Nafikiri tukienda huko kwenye hiyo point ndio tutaweza kwenda sawa.
Sawa, hongera kwa hilo Kijungu. Lakini ninachotaka kukuambia kuhusu hiyo video, kama hautokuwa tayari kurudiana na mimi, na kuhakikishia Kijungu wa live, hiyo video nitaivujisha. Nitaivujisha nchi nzima na kila mtu ataiona. Alafu tuone hiyo kazi ambayo unalingia kama utaendelea kuwa nayo.
Sasa kinachokuchelewesha ni nini? Hebu iposti basi tuone. Kwa sababu muda wote naona wewe naiposti, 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 naiposti. Why we post? Kwa nini usifanye kitu ambacho kipo kwenye akili yako? Unajua nikwambie kitu Asnati? Mimi siku zote ni mtu wa kuangalia mbele, sio mtu wa kuangalia nyuma. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa sasa hivi, wewe fanya kile ambacho unaona kinafaa. Kama utaamua kuposti, posti. Kama utaamua pia usiposti, pia nao ni sawa tu. Ila mimi kufanya kile ambacho wewe unahitaji mimi nifanye, hiyo ndio ngumu kwangu. Siwezi. Yaani in short siwezi. Kwa hiyo mimi naomba tu ufanye mambo yako ambayo yanakuhusu. Kuhusiana na mimi naomba unipotezee. Na kitu kingine, maana nitaka nisahau. Kama ikitokea kwamba wewe ukaamua kuiposti hiyo video, basi ujue kabisa kwamba ukaribu kati yangu mimi na wewe ndio umeishia hapo. Yaani usije ukanitafuta kwa chochote, usije ukanitafuta kwa lolote lile. Yaani wewe utafuata 50 zako na mimi nitafuata 50 zangu.
Kwa hiyo Kijungu, sitaki kuamini kama uko tayari kupoteza kazi na udhalilike mtandaoni eti kisa tute kurudiana na mimi. Yaani kumbe ni mpumbavu kiasi hicho afu nilikuwa sijajua. Sasa nadhani unanijua vizuri akili zangu. Na katika hili sitokuonea huruma Kijungu, na kuhakikishia. Hivyo muda sio mrefu utaenda kupata matokeo. Hii video naenda kuipost. Na niko serious katika hili. Siwezi kukubali dakika za mwisho wanipokonye tonge langu mdomoni.
Hata mimi pia niko serious sana katika hili. Na ili ujue kama mimi nipo serious, kama utakuwa una shida ya bando au unashindwa kuipost hiyo video kwa sababu hauna bando, basi mimi nitakupatia pesa utaweka bando ili uweze kuipost hiyo video. Au unasemaje?
Sawa. Muda sio mrefu utapata matokeo. Usijali.
Na kitu kingine cha kukusaidia, najua fika lengo lako wewe unataka mimi nifukuzwe kazi. Sawa, mimi nitakusaidia katika hilo. Nitakupatia namba za bosi wangu. Alafu nataka ile video bosi wangu ndio awe wa kwanza kuiona. Yaani anza kumtumia bosi wangu ndio uitume sehemu nyingine. Nafikiri umeziona hizo namba. Malaya mkubwa.
Umenihitaji Kijungu?
Mi naomba tuishie hapa.
Sawa, kwani hapa na unapoishi sio mbali?
Ndiyo, sio mbali. Nyumbani pale.
Basi sawa, hakuna shida.
Vipi, naruhusiwa kukupigia simu muda wote?
Ah, kuhusu hilo tu, muda wote na sauti unaweza kunitafuta. Kuwa huru.
Naogopa nisije nikakuharibia mahusiano yako.
Hamna bwana, kwa sasa hivi mimi sipo kwenye mahusiano aina yoyote. Niko single na kama unavyoona tunaishi masela tu pale. Nipo kama unavyoniona, napambana na maisha yangu.
Basi sawa.
Sawa, karibu.
Nashukuru sana.
Na kitu chingine, kama utapata muda basi unaweza ukaja kuchukua nguo zako na utaletea pia za kwangu.
Basi sawa.
Sawa.
Wewe vipi tena, mbona haupo sawa? Umepoa ghafla, kulikoni? Wewe Asnati wewe. Haya, kimekukuta nini tena?
Yaani sijui ni lini mimi nitapumzika kwenye ya maisha. Nimechoka. Unajua Kijungu amekuja kuhusu zile video ambazo nilikuwa nimemuonyesha. Na nilimwambia na posti. Lakini Kijungu hajaonyesha yani mshtuko wowote, unajua. Yaani yuko normal, ameniambia wewe kama posti Wewe posti. Yaani mimi nilijua vile ambavyo nitamuonyesha ile video atachanganyikiwa, atashtuka. Hasa vile nilivyomwambia naenda kuposti, nilijua ni mtu ambaye atahangaika. Lakini yuko sawa, ameniambia ni posti. Yaani nachanganyikiwa ipi? Ila nitaiposti.
Sasa hapa Asnati, ni ujiulize ni lini utapumzika au ujiulize ni lini utajipumzisha. Maana naona wewe ndio unajihangaisha. Bila wewe haya mambo yangekuwa yameshaisha. Na mpaka unamuona Kijungu anasema hivyo, ina maana amejipanga kabisa na hili jambo. Kwa mimi nakushauri ni bora tu uachane nalo. Halitokusaidia chochote.
Hepi, sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa sababu kusema niache hii video, kwa sababu mimi bora hata vile nimemuonyesha, angeonyesha hata ule uoga, hata ule ushirikiano kwamba unajua Asnati post, nisinge post. Ananiletea mimi kiburi. Sasa yes muuni, yes mwanaume, nitamuonyesha. Yaani mwenyewe muhuni sana, nitamuonyesha na atafurahi.
Sasa wewe hapo ulitaka aogope nini Asnati? Hana cha kuogopa, yule ni mtoto wa kiume. Wewe umeamua kusambaza, yeye hawezi kupata hasara yoyote. Mimi nakushauri rafiki yangu, hebu achana naye mama. Hiyo video achana nayo, ikibidi ifute kabisa, ipoteze. Kwa sababu gani? Wewe ndio utadhalilika. Wewe ndio ulikuwa unajiachia kwenye hiyo video. Anayepiga makelele na kufanya na kuzunguka kitanda kizima ni wewe. Mwenzako hata hakuwa na mapozi wala hakuwa na madoido yoyote. Utajidhalilisha wewe. Hebu achana na hiyo video.
Hepi, nimeshakwambia mara kadhaa, niko tayari kudhalilika juu ya hili. Niko tayari na ninaiposti. Niko tayari kwa kila kitu, siogopi. Na ninajua kabisa endapo hii video nitaisambaza, 100% Kijungu lazima apoteze kazi. Na akipoteza kazi, jeuri yule itamuisha. Atarudi kwangu tu kivyo vyote vile. Sasa hivi ameanza jeuri, anatafuta Wapemba kwa sababu ya hiyo kazi. Ila hii video itamrudisha.
Wewe ni mtoto wa kike. Hilo jambo unalotaka kulifanya ni kubwa. Asnati, ipo siku utakuja kulia vibaya wewe kwa kosa la siku hiyo. Sawa.
Hepi, najua ninachokifanya na ninajua natafuta nini kwenye haya maisha. Siwezi kukaa kinyonge hivi nikubali Kijungu aondoke kwenye maisha yangu. Hivi hapo unajua ni kiasi gani mimi nimepambana na Kijungu au umesahau? Kutokea chini leo amepata kazi anaanza kuniletea mimi jeuri. Siwezi kukubali. Acha niposti hii video alafu tuonyeshane ubabe. Yeye atafukuzwa kazi, mimi nitaendelea kuwa hapa hapa.
Sawa. Ila kitu kimoja Asnati, mwanaume anafanya anachojisikia. Mwanaume hapangiwi cha kufanya. No matter mmetoka wapi na mmefika wapi. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Bosi wangu, samahani sana kwa kukusumbua. Najua kwa sasa hivi ulikuwa unatakiwa uwe kwenye majukumu mengine tofauti na haya ambayo mimi nimekuitia hapa. Bosi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie, lakini hicho kitu naomba tu usije ukaliact bosi wangu.
Sasa nitareact vipi wakati hicho kitu yenyewe hutaki kuniambia? Wewe niambie, nenda kwenye point ambao kama ni kitu cha msingi mimi na tutaelewana tu. Nitareact vipi Kijungu?
Bosi, yule mwanamke aliyekuja pale ofisini, yule mwanamke ana video yangu.
Unajua nashindwa kukuelewa. Yaani umekaa kujizungusha zungusha tu alafu hutaki kuniambia kitu chenye maana. Niambie ni video design gani?
Yaani namaanisha hivi, Kwamba yule mwanamke ana video ambayo inaonyesha mimi na yeye tukiwa tunafanya tendo kitandani, tena chumbani kwangu. Na hiyo video sasa hivi anaitumia kama fimbo ya kuweza kunichapia mimi au kuweza kuniendesha vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo bosi wangu, mimi nimekuja hapa ili niweze kukuelekeza kwamba kama ikitokea situation yoyote ambayo itatokana na hii video, yani kuvuja au kuiona kwa namna yoyote ile, basi naomba tu utambue kwamba mimi mwenyewe sijapenda hiyo hivyo, ila ni wewe tu mwanamke akili zake tu ndo zinamtuma afanye hivyo bosi wangu.
Hivyo Kijungu, na akili kweli wewe? Yaani akili zako zinajitambua hata kidogo? Eh? Yaani kwa umri wako huo unaenda kufanya tendo na mwanamke alafu unajirekodi. Hivi uone ni madhara mangapi ambayo utakuja kuniletea hasara katika kampuni yangu? Eh? Kama hii video ikivuja Kijungu. Wewe.
Naelewa bosi wangu, lakini ndio maana mimi nikaja hapa kukuomba msamaha na kukutaka kwamba ujue kwamba mimi sio mkosefu katika hili, maana ni mambo tu ya ujana ambayo mimi nimeyafanya kwa bahati mbaya bosi wangu.
Hebu nisikilize Kijungu. Mimi sitaki maelezo ya aina yoyote kutoka kwako. Ninachoangalia mimi faida yangu katika kampuni yangu tu. Ninachokuomba Kijungu, na kuomba tena, kama unahitaji uendelee kufanya kazi katika kampuni yangu, fanya haraka iwezekanavyo ile video ikafutwe katika simu yule mwanamke. Lakini ikija kuvuja Kijungu, unajua utaichafua kampuni yangu vibaya sana, kwa sababu ni kampuni yangu inaheshimika katika nchi hii, tena ni namba moja katika nchi hii na serikali inaiheshimu sana. Ninakuomba please, sihitaji mimi naye tugombane na sihitaji mimi naye tufikishane pabaya. Na kama hasara ikija kuingia katika kampuni yangu, jua utaibeba wewe. Na kama hii video Kijungu ikivuja, basi jua na wewe kazi utakuwa hauna.
Yaani hapa inabidi nifanye kila linalowezekana hii video niifute kwenye simu ya Asnati, la sivyo naona kabisa naenda kudumbukia kwenye shimo.
Ivan, kwa unataka kuniambia yule mwanamke umemsindikiza mpaka kwao?
Ndio, nimemsindikiza hadi kwao, kwani kuna ubaya?
Sawa, lakini naomba utambue kitu kimoja. Yule ni shemeji yako na tunapendana sana. Tuna malengo makubwa sana ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo ningekuomba uweze kukaa naye mbali kwa sababu sipendi chochote kitokee baina yangu mimi na yeye. Na sitaki wewe ndio iwe sababu ya kuweza kututenganisha tukawa tuko mbali. Kwa hiyo naomba uzingatie kwenye hilo brother.
AB, hakuna kitu ambacho mimi sikijui kwa sasa hivi. Nilivyomsindikiza ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo usiendelee kujipa matumaini na chio kikubwa ambacho hakipo.
Sawa, hata kama amekwambia kila kitu. Lakini tambua mimi nampenda Ivani. Na yeye pia ananipenda na tuna malengo makubwa sana. Kwa hiyo naomba usiwe kipingamizi kwenye swala letu. Naomba ukae naye mbali kwa sababu nataka nimrudishe sasa hivi kwenye himaya yangu. Kwa hiyo naomba uniachie.
Labda nikupe pole tu. Unachokifikiria mwanzo hata akifikirii. Na unavyojipa moyo na kukatisha tamaa kwamba iko kitu hakiwezi kutokea. Kwanza jiandae tu, muda si mrefu atakuwa shemeji yako. Na kitu kingine, kumsindikiza tu shilingi 10,000 kanipa. Yaani inaonekana fika kabisa yule ni mtoto wa kishua. Ulipata bahati ukaichezea. Yaani ulichezea shilingi chooni.
Sasa hivi usifikirie tena kama unaweza kupata nafasi nyingine kama hiyo. Siwezi kumwacha ni in short.
Sawa Ivan, lakini unajua kwangu ni kama ndugu zaidi ya urafiki. Tumeshirikiana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo nisingependa tuweze kugombana juu ya hili swala. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni kwamba tunapendana sana na malengo naye. Kwa hiyo haya mambo mengine ambayo yamekwishatokea, hebu jaribu kuflash kuachana nayo.
AB, hem tambua kitu kimoja sawa? Kila kitu kinavyokuja kwenye maisha yako na kuondoka kina sababu. Na kila kitu kinavyokuja kwenye maisha ya mtu mwingine kinakuja kina sababu pia. Huwezi jua yule amekuja kwenye maisha yangu kwa sababu ipi. Naomba usijisumbue na kuhangaika kuingia katika mahusiano ambayo Mungu tayari kashaanza kuyatengeneza. Wewe tulia tu kwa sababu wakati wako ulipita. Huu ni wakati wa kwangu Ivan. Na kuomba usitegemee na usije ukategemea kwamba mimi na yule mwanamke tutakaa mbali. Kwa sababu hata kutana yetu tumekutana kama bahati. Na kutana yetu Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu ya kutukutanisha. Bro, nikupe pole alafu tafuta chaka lingine.
Wewe unafuata nini hapa?
Wewe kwa akili yako unahisi mimi nitakuwa nimefuata nini hapa zaidi ya kukufuata wewe?
Hivi wewe Sarungi una tatizo gani lakini? Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Eh? Hivi Junior akikukuta hapa utakuwa unajenga picha gani? Hebu ondoka hapa bwana kabla mpenzi wako hajakukuta.
Hongera, kumbe na mpenzi. Mimi nilikuwa sijui. Ila labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukitaka nitoke humu ndani, naomba unipatie nafasi ndani ya moyo wako. La sivyo siwezi kutoka humu ndani. Nitakaa hapa hadi mpenzi wako atakapokuja nikute, ili nimuelezee ni jinsi gani ninavyokupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Unaongea nini wewe? Hivi unaweza kumpenda mtu ambaye hakupendi? Nishakwambia siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Wewe utabaki kuwa kaka yangu na itaendelea kuwa hivyo na kuheshimu. Sasa wewe endelea kuwa king'ang'anizi. Nitakuja kufanyia kitu utakao mimi maisha yako yote. Hebu nitokee bwana, toka hapo.
Kwa hiyo wewe unafikiri mimi nahofia nini sasa hivi kwenye maisha yangu? Hakuna kitu chochote kile ambacho mimi ninachohofia. Na maisha yangu yataharibika zaidi endapo mimi nitaruhusu wewe uolewe na mwanaume mwingine. Na hicho kitu hakiwezekani kabisa kwenye maisha yangu. Kama unahisi labda mimi nahofia Mr. John atanifukuza kazi, kwangu mimi sihofii chochote kile, na nilishakwambia kwenye maisha yangu sasa hivi nahofia kukupoteza wewe tu, na sio kupoteza kazi wala kitu chochote kile. Kwa hiyo kaa ukilijua hilo, na nafikiri umenielewa vizuri sana.
Hivi kumbe umedhamiria kabisa kuniibia maisha yangu eh? Sasa ukiendelea kunisumbua, tena kukushtaki. Sitojali chochote. Yaani kwa ni mtu mwenye busara na hekima, kumbe ni mshenzi tu kama washenzi wengine.
Aisha, niite jina lolote lile ambalo wewe unalolipenda, ila tambua tu kitu kimoja: siwezi kusitisha upendo wangu kwako. Ndoto pekee ambayo nilikuwa naiota ni mimi kuwa na wewe. Hakuna ndoto nyingine zaidi ya hiyo, na naamini ipo siku nitaifanikisha ndoto yangu.
Umechukua samaki?
Aisha, nakupenda sana.
Shoga yangu, kweli dunia imeharibika.
Vitu vya ndani tunafanya hadharani.
He, hivi Asnati nimempata nini mpaka akafanya mambo kama haya? He, au itakuwa ameachana. Maana kama afanye hivi.
Hata kama ndo mambo wake hadharani hivi, kuachana huko kuachana gani? Ila shoga yako fundi. Angalia miuno hiyo. Jamani. Pale anajiona amevaa nguo, kumbe mtu yuko uchi wa mnyama.
Aibu hiyo.
Aibu.
Da.
Shoga yangu, na ujiangalie kuna bwanako mambo kama haya.
Wewe.
Mnakuwa mnafanya mnajirekodi, mwisho wa siku hasara hiyo.
Mimi na mambo kama haya wapi na wapi?
Kuna kuzidiwa shoga yangu. Baby tujirekodi. Nikikumisi niangalie mambo ndio kama hayo. Shauri lako.
Wewe unaona ya mwisho mwisho.
Angalia.
Astaka.
Oya mwanangu, huku mtandaoni kumenuka mwanangu. Kuna video ina trend, wewe na demu wako mnafanya mambo yani hadharani. Ila sio siri, yule demu anajua yani ni fundi kinoma yani. Sasa unasikia hapo cha kufanya? Nige namba zake na mimi nifanyeje? Niruke naye maana sio poa kwa vile vitu vile. He.
Oa, mzee unazungumzia kuhusu nini? Mbona mimi sikuelewi?
Oya babu, uelewe nini mzee? Wakati mambo hadharani kila kitu yani kila sidhani nani ambaye ana hii video ambaye haitazami saizi. Wewe na demu wako mnafanya mambo yani hadharani. Afu unasema uelewi. Basi ngoja mimi nikutumie video hapo sasa hapo kwenye WhatsApp yako ili uone kama wewe umechelewa kuiona. Ila usisahau kunigia namba za demu wako maana sio kwa ufundi wale alikuwa naye, yani nataka niruke naye, yani lazima ndugu yangu.
Mungu wangu. Ina maana Asnati ndo kaamua kunidhalilisha kiasi hiki?